Namna ya kushughulika na mambo ya maisha. Nimekwambia mwezi wa kwanza waga nafundisha masomo ambayo ni msingi, foundational things, how to deal with the issues of life. Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili hadi mstari wa tano. Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili hadi ule mstari wa tano. How to deal with the issues of life, namna ya kushughulika na mambo ya kimaisha. Maisha yana mambo mengi, lazima ufundishwe namna ya kushughulika na hayo mambo, na hayo mambo yanakuja kila siku. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 34, Biblia inasema yatosha siku kwa maovu yake. Maana yake siku moja tu imeshiba maovu. Biblia inasema yatosha siku kwa maovu yake, maana yake siku moja imeshiba maovu mengi. There's a lot of evils in one day. Siku moja imeshiba maovu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wewe ni shahidi. Vitu vingi hutokea mbele ya maisha mtu ambavyo hakuvitarajia. So ni muhimu ukafundishwa namna ya kushughulika na mambo ya kimaisha. Kuna mambo mengi sana kwenye maisha, kuna mambo mazuri, kuna mambo mabaya, lakini leo nakufundisha hata kama ni mabaya utajua kuyachanganya na kuyageuza kuwa mema kwako. Sema amen yenye uhai. Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili, naamini umeshafika hapo. Biblia inasema hivi: ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Kuna aina mbili za majaribu, unaweza kuziandika kwa haraka. Aina ya kwanza ya majaribu ni majaribu yanayokuja pasipo kutegemea, yaani ndo haya ambayo nitayasema kwenye mstari wa pili. Haya ni majaribu ambayo hukuyaplan, hukuyatarajia wala ukuomba yaje, ila yanakujia tu kama proof ya kwamba duniani mnayo dhiki. Yohana sura ya 16 mstari wa 33 inasema duniani mnayo dhiki, ila jipeni moyo. Mtangulizi wa imani yetu alisema kwamba mimi nimekwisha kushinda ulimwengu. Kwa hiyo mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Haya sasa ya Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili ni majaribu ambayo yanakuja tu, yani yanakuja kwa sababu yule mshtaki Ibilisi kama simba ngurumaye utafuta mtu wa kumeza. Yanakuja kwa sababu kuna mshtaki huko duniani. Ametupwa mshtaki wa ndugu zetu, awashtakie usiku na mchana. Hawa ni watu wa mbinguni, mnisikie kidogo. Hawa ni watu wa mbinguni walisema hivi, mshtaki wetu huyu mshtaki Ibilisi ametupa kwa ndugu zetu ambao wako duniani. Walikuwa mbinguni hao waliosema maneno. Ametupa kwa ndugu zetu walioko duniani. Na anawashtaki usiku na mchana. Imagine nimekaa na mtu duniani hapa ambaye anatafuta kukushtaki usiku na mchana. Usiku na mchana. Jamaa anatafuta accusations. Wapi akukwamishe, wapi akuangushe, wapi akunase, wapi akusimamishe, wapi akuletee aibu. Ni mshtaki wetu huyu. Ni mshtaki wa ndugu zetu pia, ni mshtaki wa washirika mbalimbali mlioko hapa, ni mshtaki wa kila mmoja aliyoko mahali hapa. Kwa sababu yeye yuko duniani, basi majaribu haya ya aina ya kwanza lazima yatatokea mbele yako tu. Yatatokea kwenye ndoa yako, yatatokea kwenye uchumi wako, yatatokea kwenye afya yako, yatatokea kila mahali. Lakini tutakufundisha namna ya kuyageuza kuwa ushuhuda wako. Ndo kazi yangu hapa sasa, ndo kazi yangu. Kazi yangu ni kufundisha namna. Aina ya pili ya majaribu, aina ya pili ya majaribu ni majaribu ambayo hupaswi kuingia. Yaani majaribu ambayo hupaswi kuingia, hupaswi kuingia kwenye haya majaribu. Au andika, ni majaribu unayopaswa kuyaepuka, ni majaribu ya kuyaepuka. Hii ni aina ya pili ya majaribu, ni majaribu ya kuyaepuka. Nafikiri utasoma kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 41 mpaka mstari wa 43. Yesu anawaambia wale wanafunzi wake ambao alienda nao kule Getsemane, ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa kuna majaribu ambayo kwa kweli hayapaswi kupitia wala hupaswi kuanguka kwenye hayo majaribu. Unapaswa kuiepuka kwa hekima zote ambazo Mungu amekupa, unapaswa kuepuka aina hii ya majaribu. Kwa nimesema aina ngapi za majaribu? Mbili. Aina ya kwanza yatakupata tu kwa sababu uko duniani bado hujaenda mbinguni. Yatakupata tu kwa sababu Yesu alishatabiri mapema duniani mnayo dhiki. Kwa hiyo yatakupata tu. Hata kama ni mtakatifu sana, hata kama unaomba kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine unyamazi. Yaani unapomaliza tu kuomba kutoka asubuhi mpaka asubuhi, unashangaa mjaribu huyo hapo. Yesu ametokea kwenye mfungo wa siku 40, anamaliza kuteremka mlimani hivi, mfungo wa siku 40, imagine.
Wewe upako ni mwingi kiasi gani? Alafu mjaribu anaingia hapo, yani baada ya mfungo. Inaonekana mjaribu hata haogopagi maombi, haogopagi mifungo, haogopagi kugaragara mbele za Bwana. Unaweza kugaragara mbele za Bwana alafu kutoka mahali hapo mume wako anakusubiri kukugeuzia kila ambacho ulikipata kwenye kugaragara. Ndivyo maisha yalivyo. Unapaswa tu kufundishwa vizuri. Haya, kwenye huu mstari unajifunza kitu gani? Kuna kuangukia katika majaribu mbalimbali, mambo yanayotokea kwako bila kutegemea. Haya mambo yanayotokea ni mengi, yanatokea kila wakati. Nita diverse temptation, yanatokea kila wakati. Yanaweza kutokea kazini kwako, yanaweza kutokea barabarani, yanaweza kutokea nyumbani kwako, kila wakati. Yanaweza kutokea kwa watu ambao unahusiana nao. Shetani anaweza kupitia kwa mtu yeyote kwenye mfumo wote kwa ajili ya kukuletea shida na kukuletea destruction. Kwa mniangalie vizuri washirika wangu, naombeni mnisikilize mimi. Nasema hivi, kuna majaribu yatakutokea, ile kwamba nimekuombea yatakutokea. Biblia imeshasema. Naomba mnisikilize mimi. Hata kama umefunga siku 21, jaribu laweza kutokea kwenye ndoa yako. Likitokea usijisikie vibaya, useme kwamba sasa nilifunga nini. Yanatokea haya, yanatokea haya. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatarajia kwamba kwa sababu aliokoka basi hatapata changamoto yoyote, hatapata jaribu lolote. Huo ni uongo. Aliyokuambia hivyo mwanzoni alikudanganya. Yaani kwa kifupi ni kwamba kwa maana nyingine unapookoka tu umeingia kwenye mechi moja kwa moja. Mizimu ya nyumbani kwenu haitaki uendelee kuokoka. Mama mdogo hataki uendelee kukaa na Mungu vizuri. Marafiki wamejisikia vibaya, kwa nini umewacha mtaani wao wamekuja kanisani? Atapita sana kwenye uchumi wako, kwa nini uokoke? Atafanya kila kitu kwa ajili ya kudistract usiendelee mbele na wokovu wako. Yatakuja, unapenda upendi, yatakuja. Wanakuona unakuja kanisani vizuri, ukosagi ibada vizuri kabisa, yani you are very smart. Watakuletea engo fulani hivi ili kuvunje moyo. Wakati mwingine wanaweza kuja hata kwa njia ya afya. Unakumbuka Mama Dina mwanzoni mwa wokovu wako, mwanzoni kabisa wa wokovu wako, kuna siku ya Jumapili akanipigia simu akaniambia ninaumwa kiasi ambacho siwezi hata kuamka hapa nilipo, na napaswa kuorganize wenzake kuja ibadani, ila ni mwanzo sana wa wokovu wake. Nikamwambia hivi, njoo ibadani. Anasema alivyokuja ibadani anaumwa barabara yote, hawezi kutembea. Alipokanyaga mlango wa kanisani, homa ikaachia pale pale. Kwa maana ile homa ilikuwa ni kwa ajili ya kumzuia kuja wapi? Yatatokea. Kuna mtu anaweza kuokoka tu ghafla, baada ya kuokoka akashangaa fedha ikamkimbia. Kumbe ni alarm rohoni. Mungu anamwambia mfumo wako wa fedha uliokuwa unatumia mwanzoni sio wa kwangu. Kwa na stop, alafu nitengeneze mfumo mwingine kwa ajili yako. Sasa Mungu anapostop huo mfumo ulikuwa na uovu ndani yake, mtu anakasirika. Anajisikia vibaya, ndo aje kanisani, anakuwa hasla. Unamwona yuko huku, yuko huku, yuko huku. Kwa nini? Na seto mambo yangu ya kiuchumi, shetani ndo aliyekutoa. Sio kwamba unaseto mambo yako ya kiuchumi, ni unatembea na ibilisi. Ndiye aliyekutoa usije kanisani. Kuna watu mna vita vya namna hiyo. Nilikuwa namwambia binti yangu moja, msimama, Glory. Huyu binti alipooza kabisa yani. Yaani ni mambo ya ajabu sana. Alipooza kabisa, akapoza kabisa yani. Unajua nini maana ya kupoza? Unajua kwa nini amepoza? Nikiwa namwombea ile roho ikasema hivi, kwa nini anunue kiwanja? Nani amemwambia anunue kiwanja? Si alitoa ushuhuda hapa. Hiyo moja, mbili. Alienda wapi? Kule mbali, retreat. Kwa hiyo watu wa nyumbani kwao wote warohoni wamekasirika hiyo progress. Nimemwombea serious, nimemwombea mara ya kwanza Jumapili, akarudi mahali hapa even worse. Ni muhimu sana. Utakuja kila aina ya upinzani kuhakikisha kwamba usimame vizuri na Mungu. Wakati mwingine humu humu kanisani utakwazwa na mshirika mwenzako, alafu toka hapo unaondoka kanisani. It's a fight. Nataka ujue maisha ya wokovu is a fight. Siku umeingia day one is a fight of faith. Ni vita vya imani. Nitakufundisha hapa mbele. Toka siku ya kwanza unaingia, wewe ndio umevunja rekodi ya kwanza kuja ibadani. Wenzako wote wanataka kutambikiwa. Wenzako wote wanataka kulala makaburini na kumwagiwa maji. Wewe ndio wa kwanza kuja, umevaa suti yako na kuja kanisani. Unakwambia wewe. Hii Wewe hii kitu umetoa wapi? Yaani nisikilize, kuna wengine ambao utakuta mapepo ya nyumbani kwao yanatembea naye kutoka Nyasubi mpaka anakuja naye kanisani. Unaingia kweli kabisa, unaingia. Yaani mwana anaingia hivi anarudi anasema mtu mwache kwanza. Ya anaweza kutembea na wewe mwaka mzima, miaka miwili, hayakati tamaa. Yanaweza kuacha siku nimemkemea hapa, nimemkemea huyo mtu ambaye alikuwa na control rohoni, alafu yakakuacha, yakatafuta nafasi nyingine ya kurudi. It's a fight, nataka ujue. Kuna kuangukia katika majaribu ya namna mbalimbali. Nisikilize, na lengo kubwa la adui nitakuonyesha hapa chini kidogo. Haya, twende mstari wa tatu nafikiri. Haya, tusome kwa sauti mstari wa tatu. Biblia inasemaje? Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Andika point ya pili kwenye somo letu. Sianza kusema mambo ya muhimu, lakini andika point ya pili kwenye somo letu. Imani ya kila mtu aliyezaliwa mara pili lazima ijaribiwe. Imani yako lazima ijaribiwe. Imani yako lazima ijaribiwe. Imani yako katika Kristo Yesu lazima ijaribiwe. Imani yako kwa Mungu huyu Mungu lazima ijaribiwe. Na shetani atatafuta kila namna kuijaribu ili aone ya kwamba ni halisi au iko na attachment. Ni imani halisi imetokea kwenye moyo wako, imetokea center ya moyo wako, au iko attached au ni kiambatani. Shetani anataka kujua kwamba imani yako ni halisi au ni kiambatanisho. Mwangalie jirani yako, mwambie shetani anataka kujua. Nimekwambia mwangalie jirani yako, muulize hivi, shetani anataka kujua imani yako ni halisi au ni kiambatanisho? Biblia inasema hivi, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu, maana yake unapaswa kufahamu ya kwamba imani yako itafanyaje? Sijawasikia, itafanyaje? Itajaribiwa. Imani yako lazima itajaribiwa. Kuna muda lazima imani yako itajaribiwa. Ulikuwa unakuja vizuri kanisani, nisikilize, niangalie usoni kila mtu. Ulikuwa unakuja vizuri ibadani, ulikuwa ukosi ibada, lazima imani yako itajaribiwa kwenye mahudhurio yako mazuri ya kwenda ibadani kwenye nyumba ya Mungu, kama maandiko yanavyosema, msiache kusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Ulikuwa unatoa sadaka vizuri kanisani, kuna siku imani yako kwa eneo la utoaji itajaribiwa. Listen to me very carefully. Ulikuwa unaomba vizuri, mwombaji mzuri sana. Ndio utasikia zile statement, kama kuomba niliomba sana, kama kuomba niliomba sana. Maana yake imani ya mtu kwenye ile eneo ilishajaribiwa, akaona ya kwamba labda maombi hayaleti matokeo. Yes. Imani yako lazima itajaribiwa. Lazima adui ajihakikishie kwamba imani yako iko imara, haitikisiki tena. Luka sura ya 22 mstari wa 31 hadi mstari wa 33. Cheki hapo. Yesu anamwambia Petro kiongozi wa kundi ambalo anategemea kuliacha. Anamwambia Petro kiongozi kwa wenzake, the leader. Anamwambia kiongozi hivi, Petro, shetani amekutaka. Yesu anasema, hajasema nimempiga. Hajasema nimemkemea. Hajasema nimemtimua shetani. Hajasema Petro, unajua shetani alitaka kukufuata siku ile nikampiga huyo. Lakini amekimbia Petro, sijali. Yaani nimemtimua huyo Petro, sasa hivi uko salama, hakuna shida Petro. Lakini cheki, akaambia Petro, yani imagine Masa anasema Petro, shetani amekutaka kupepete kama ngano. Alafu cheki, Yesu hajasema nimemkemea shetani, akasemaje? Nimekuombea ili ukipepetwa usitoke nje ya nani ya ungo. Yaani Yesu amemwambia Petro ili wakati tunajua akina mama wanavyochambua mchele kwenye ungo, wako wanafanya fa, fa, fa. Wanafanya kwa nini hivi? Wanafanya ile kuifukuza pumba itoke, si sawa? Kwa hiyo sasa Petro anaambiwa na Bwana Yesu, shetani amekutaka akupepete, alafu afanye, anasababisha na upepo fulani unakuja wa kipepo. Ila Petro, nimekuombea kwamba akikurusha juu urudi kwenye ungo. Wala Mungu hajakata mikono ya shetani ya kupepeta. Ila anambia nimekuombea utakapopepetwa Sema kwa sababu tutakapopepetwa. Kuna mshirika wangu mmoja, njoo, njoo nani mama nani, njoo, njoo. Huyu bwana anifurahisha. Siku moja hapa wiki iliyopita, tukiacha ile nyingine, njoo simama tu hapa. Akaniletea sadaka milioni 1.5 kwa ajili ya program fulani kanisani. Niliwahi kumwambia awe na hela, si mnakumbuka eh? Akaleta sadaka milioni 1.5. Alipoleta ile sadaka akasema nitakopa hapa na kesha siku 3, siku wote naomba. Basi nikamwombea, nikaiombea, akanipa na hela zake, ilikuwa ni 460,000 kwa ajili ya mtaji. Akaniambia niziombee hizi hela za mtaji. Nikaziombea ili Bwana Yesu azistawishe, zilete matokeo mazuri. Sawa, akaanza kukesha. Siku inayofuata amemaliza kukesha hapa. Alipotoka hapa saa 12 kasoro akatoka mlangoni pale anarudi nyumbani na begi lake. Amenipa, ameshatoa sadaka milioni 1.5, akabaki na 460,000 kwa ajili ya mtaji wake. Kumbe kuna bwana mdogo anamsubiri hapo. Ameomba, kumbuka nimemwombea, ametoa sadaka. Nataka uone kabla ya kufanikiwa nini kinakutokea. Nimemwombea, nimeweka baraka zangu juu yake. Yaani hapo sasa nataka kukwambia hata alichokwambia kanisani pale hamna kitu. Hata yule aliyekuombea si unaona nimekuiba. Yaani lazima shetani ajihakikishie. Bwana mdogo amekaa pale, akamfuata akampiga ngumi moja akiwa anashuka pale usawa na nyumba yangu. Piga ngumi moja. Akaachia begi. Dogo akachukua begi akakimbia nalo. Lina 460,000. Na simu zote na nguo. Basi ndo amfukuze kidogo, akaja nyumbani. Nasikia mtu analia na kunena kwa lugha. Zinatembea hizo. Tukamtuliza akakaa mpaka saa 4 hivi. Roho Mtakatifu akanipa msukumo, nikatoa 450,000 nikampa kumtia moyo. Nikamwambia endelea mbele. Ni imani tu nataka kushambuliwa. Hamna kitu kingine, ni imani nataka kushambuliwa, imani yako ya utoaji, imani yako ya kumpenda Mungu. Yaani kuomba muda wote kanisani na kuibwa, unaweza kuomba na kuibwa. Nisikilizeni kwa makini, nataka niwasaidie hapo. Unaweza, inawezekana kabisa umemaliza kutoa sadaka hivi jambo likakutokea ukapiga hasara. Anataka kutafuta imani yako iko thabiti. Namshukuru Mungu, yeye alikuwa imara. Baadaye akaniambia niko sawa. Unaona haya mambo? Kwa hiyo nisikize kwa makini. Imani ya kila mtu lazima ijaribiwe, lazima upepetwe. Lazima ufanyaje? Upepetwe. Halafu unajua bwana, nimekuja kuangalia kwa makini zaidi. Tulikuwa tunaongea na mke wangu juzi ya kwamba tusingepata changamoto kule. Tulikuwa naambia mke wangu ya kwamba, tulikuwa tunaongea na mke wangu kwamba tunatamani zile siku za kujaribiwa zingekuwa nyingi nyingi. Maana zinatuletea utukufu zidio kwa mwingi. Ukija kuangalia baadaye aina ya utukufu unaozaliwa na changamoto zile na kule kuwa imara katika changamoto, utatamani ziwe nyingi. I tell you. Utatamani ziwe nyingi. Mimi naambia kitu kweli. Yaani naambia kitu chenye uhakika. Siku Mungu akishaanza kufanya mambo utagundua kwamba ni afadhali zingeongezwa kidogo. Hapa hamwezi kunikubalia kwa sababu najua moto ulivyo. Kujaribiwa. Wewe meza tu. Na tulie. Hakuna mtu hapa ambaye alianza kutembea na Mungu vizuri hakufika katikati akaanza kujaribiwa. Hakuna, hakuna. Ninawafahamu wote hapa na nafahamu historia zao. Hakuna ambaye hakujaribiwa. At least atakujaribu kwenye eneo fulani. Waraka kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 7. Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo. Imagine. Ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Imani ya kila mtu lazima ijaribiwe, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu. Hii imani ya thamani sana, inapaswa kujaribiwa. Kama ambavyo lazima dhahabu kwanza ipitishwe kwenye moto, iunguzwe, ichomwe, wanasema wachimbaji. Lazima ichomwe ili ionekane, itoe uchafu, ili itoe mawe mawe ambayo sio dhahabu, ichomwe ili ibaki dhahabu piwa. Na imani yetu katika Kristo Yesu, ili itoe takataka ambazo hazifai, lazima ichomwe, takataka ziondoke, ibaki yenyewe piwa. Nafikiri kujaribiwa ni jambo zuri. Kujaribiwa kwa imani zetu. Sasa nisikilize. Rudi kwenye kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 4. Hapo nimeelezea kila mstari. Nimeelezea kila mstari kama uko makini. Mstari wa 4. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Anasema hivi, wakati imani zenu zinajaribiwa muwe na saburi. Listen to me very careful. Wakati imani zenu zinajaribiwa muwe na saburi. Mwaka huu utakapoanza mwaka, tumekutamkia, umefungwa, umemtafuta Mungu, kuna mahali utajaribiwa ili kuvunjwa moyo. Kuvunjwa moyo usiendelee kuomba, kuvunjwa moyo usiendelee kuja ibadani. Utavunjwa moyo mahali tu. Lakini sikiliza, utakapokubali kuendelea vizuri na Mungu katikati ya yale mazingira, kuna kitu kinazaliwa ndani yako kinaitwa saburi. Saburi unajua ni stamina. Saburi ni stamina. Kinazaliwa ndani yako kinaitwa saburi. Mshirika yote mwenye saburi, huyo mtu tayari huna biashara naye tena, upaswi kumtia moyo, upaswi kumfariji tena, hampaswi kwenda nyumbani kwake tena, ndio ile awe mshirika mzuri. Saburi inazaliwa katikati ya majaribu. Unapojaribiwa pale, saburi ndio inazaliwa. Na sikiliza vile sema saburi na iwe na kazi kamilifu. Maana yake nzuri ni kwamba saburi humfanya mtu akawa Mkristo aliyekuwa kiroho, akawa Mkristo mkamilifu. Nisaidie kuandika, saburi inamfanya Mkristo kuwa mkamilifu. Biblia imesema saburi na iwe na kazi kamilifu. Maana saburi ndio ambayo inamfanya mtu akamilike. Kiingereza inasema inatufanya tuwe perfect, perfect. Nikisoma tafsiri kadhaa hapa inaongea vizuri sana. Patient have a perfect work. Perfect work. Inakufanya unakuwa bila madoa, bila madoa. Bila lawama. Unakuwa mkamilifu. Nisikilize, washirika wote hapa ambao ni wakamilifu, ni imara, ni watu imara kwenye ya Mungu. Walitikiswa lakini walibaki watu imara. Ndani yao pana saburi, na kutokea kwenye saburi ni watu wakamilifu wasio na neno. Na kuombea iwe kwako hivi mwaka huu. Saburi na kazi kamilifu. Unapopita kwenye haya mazingira alafu ukawa na saburi, kuna kitu kinafanyika ndani yako. Nisikize kwa makini. Wakati napitia kwenye changamoto zile za kwanza kwanza kule, leo mshirika akija na changamoto akiwa anakuelezea mambo yanayopitia, si tu kwamba unamuelewa kwa akili. Yaani sio kwamba inakuja tu kwenye akili. No, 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 haiji tu kwenye common sense. Inakuja kwenye roho yangu kwa sababu saburi imetengeneza kazi kamilifu kwenye moyo wangu. Unaona kama huyu alivyonieleza hivi nikasema tukatoa lakini tukampa. Kwa sababu gani? Ndani yangu I feel it. Yaani sina tamaa tena ya hela. Naweza kuchukua hisia za moyo wa mtu alafu nikamsaidia. Saburi kwenye changamoto inafanya kazi kamilifu ndani yako. Biblia inasema hivi, ashukuriwe Mungu aliyetufariji katika dhiki zetu ili nasi tupate kuwafariji wale wanaopitia katika dhiki zile zile. Maana wakati tunapita kwenye dhiki, Biblia inasema ya kwamba Mungu alikufariji ukapita. Ukipita, zile faraja zinakuwa ni mtaji wako wa kuwasaidia wengine wapite mahali ulikuwa umepita wewe. Saburi inafanya kazi kamilifu ndani yako. Unapokuwa mvumilivu pamoja na mazingira mengi magumu, ukaendelea kuja kanisani, kuna kitu kinaleta ukamilifu ndani yako. You become perfect. Mungu akija kusimama aseme nimbariki nani humu kanisani kwa baraka kubwa, atawahi kwako? Yeah. Sasa kuna watu wengine bado wako nusu sana, na hata heshima yao kwa Mungu iko nusu. Listen to me very careful. Unafikiri, nisikize kwa makini. Unafikiri kama hujaweza kumheshimu Mungu kwenye vitu vidogo vidogo ambavyo anakuagiza kufanya. Mtu mmoja akasema, mtu anakuja anasema Mungu ameniambia nifanye hivi na hivi na hivi, wakati kila siku Mungu anavyoitisha ibada mbalimbali hajagi. Inawezekanaje Mungu aseme na wewe wakati maelekezo yake anayotoa huyasikiagi? Wewe umemsikia nani? Sio Mungu. Tunakwambia Mungu amesema na mimi kwamba atafungua huduma kubwa, alafu kufunga afungi. Mungu amesema na mimi nataka nifungue biashara fulani ya milioni kama 10 hivi. Mungu amesema na yeye, alafu tukiwa tunakusanyika mahali hapa jioni haji. Sio Mungu amesema na yeye, ni yeye anajisemesha. Hujaweza kumheshimu Mungu kwenye vitu vidogo vidogo, unataka kumheshimu Mungu kwenye maono makubwa. It's a lie. Sikiliza, ni uvumilivu. Hivi unajua nini maana watu walioajiriwa? Unaambiwa hivi Jumapili lazima tuwepo kazini. Unamwangalia boss unamcheka, unamwambia hey, boss bwana, kwamba tuje Jumapili. Boss, mimi badala lazima niende, hilo ni agano langu na Mungu. Najisikia homa, najisikia mwili umekaaje, lazima niende. Kuna washirika mko mahali hapa bado mnazuia kuja badala na mafua. Shame. Hiyo ni aibu nzito.
Unazuia kuja kanisani kwa sababu ya mafua. Esi nisiende pale nikaambukiza watu. Acha mambo ya kishamba wewe. Eti ukija kanisani nitakuja kuambukiza watu mafua. Nisije nikawakera watu. Najua Biblia imesema usiwe kwazo la namna yoyote ili utumishi wako. Ili utumishi wako usilaumiwe. Kwani nianze kufanya mbele za watu? Ni muhimu mkakua kiroho. It's very important. Imagine kuna mtu ambaye hawezi kuja kanisani kwa sababu ya mafua yamembana. Nilisikia mtumishi wa Mungu mmoja anasema hivi, kuna mvua iliwahi kunyesha, alafu ibada ikawa na watu, kuna watu wengi wakawa hawajaja. Akasema katikati ya ibada nikamwona binti mmoja ameloa nguo zote za mwili wake, na si tu kwamba zimelewa, zinamwagika maji, maanake maji yamepita kila eneo. Hana mwamvuli. Alichokifanya tu ana hii plastiki amefunika Biblia yake na notebook yake, ameficha hapa, anakuja anaingia ibadani. Alafu akasema watu wenye magari mandinga hawakuja ibadani kwa sababu ya mvua. Akasema hivi, yule mama alipoingia, Roho Mtakatifu akamwambia huyu ndiye ananipenda. Imagine kamvua kadogo cha Jumapili kale cha asubuhi, mtu akaangalia hivi, akikaangalia hivi kwanza haogi. Haogi. Akaangalia wala hata na mpango wa kuoga, anaangalia kameisha, anamwambia mke wake kameisha. Wakati anakasikia juu kwenye bati kameisha. Anakaa. Yaani anamwomba Mungu kaendelee. Ukiona moyo wake unachokiongea ndani ni kwamba sikaendelee, ili mchungaji ajue sikuja kwa sababu ya kamvua. Na huyo mtu anataka mvua ya baraka ije kumuinua, ichipushe mambo mazuri kwenye maisha yake. Sahau. Mko hapa. Ila kuna mtu amekaa mlangoni na wanaye, ameoga kama ilivyo desturi yake, tayari wako sawa, wamekaa mlangoni wanasubiri mvua ishe. Wako pale, inaisha saa 4 kamili, wanapanda bajaji safari. Hiyo familia ione tu, itatangulia mbele yako mara 10. Utaiona mbele yako kila wakati. Lazima imani yako ijaribiwe. Wale ambao nawaombea hapa kanisani, nikimaliza kuombea nitakupa maelekezo. Ukitoka mahali hapa, jamaa ataanza kuongea na wewe. Kwani umepona? Gusa hapo. Nini unasikia? Maumivu. Hujapona wewe. Kwani umepona wewe? Inama. Nini unasikia? Nasikia kota. Hujapona wewe. Kwa hiyo anza kutembea hivyo hivyo. Wewe usio na haraka. Wewe usio na haraka. Ukitaka, bwana mchungaji aliniambia niwe natembea hivi kwa sababu alishaniombea nilipona. Ukifanya hivi ambia, we sikiliza. Utavunjika. Kwa unaanza kuona tata hivyo hivyo. Hivyo. Wewe wakati ukiwa kanisani nilikwambia panda hapa, shuka, nenda hivi, umepona. Je, unaweza kuitetea imani yako? Shetani, nisikilize wewe bwana mdogo. Nilipona na Yesu ameingia ndani yangu. Yule ambaye alikushughulikia kuzimuni yuko hapa na ndio ameniponya. Sasa nione ninapotembea, natembea hivi. Yaani Yesu anachokitaka yule mtu ni afanye hicho tu. Eh? Uko mahali hapa, uko mahali hapa, uko mahali hapa, umekaa kwenye familia, wewe umeokoka na uko kwenye ile kanisa, ila familia yako yote ni watu ambao hawapendipendi maombi. Uko mahali hapa, hawapendipendi maombi ya familia nzima. Kwa hiyo unawakera mno unavyoomba. Kwa siku hizi hauombi. Kwa nini hauombi? Wamesema na wakera. Mwangalie jirani yako, mwambie imani yako ndio inashambuliwa hivyo. Mwambie tena. Mwambie tena. Oh. Aya Bwana. Kwa hiyo saburi inafanya kazi kamilifu ndani ya mtu. You become perfect. You become perfect. So tutoke hapo. Yakobo anasema, anazungumza hivyo vitu vitatu vya muhimu sana, kwamba patakuwa na majaribu ya namna mbalimbali yatakuwa kuangukia, lakini mbili, anajaribu kusema ya kwamba Imani yako itajaribiwa. Tatu, anasema uwe na saburi katikati ya kujaribiwa kwa imani yako. Kuna kitu anakiongeza Yakobo. Kuna kitu anakiongeza Yakobo. Anasema hivi, ndio nataka nikufundisha sasa namna ya kushughulika na mambo mbalimbali ya kimaisha. Kuna kitu anakiongeza Yakobo. Anasema kwenye mstari wa 5, tuangalie mstari wa 5, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Tusome kwa sauti pale. Biblia inasema lakini, neno lakini lilivyotumika hapa halijatumika kama but. Kwa wale wanaosoma Kiingereza limetumika kama if any of you lack wisdom. Ingetumia but manake ingebatilisha mambo ya juu. Sentensi iliyotumika pale sio kubatilisha mambo yaliyosema juu. Imetumia neno if. Yamkini kama. Yamkini kwamba. Lakini Kiingereza ndio imesema vizuri. If any of you lack wisdom. Kama katikati hayo majaribu. Na nataka nikufundishe kitu kimoja kikubwa sana hapa. Kama katikati hayo majaribu, pamoja na kuvumilia kwako, pamoja na saburi yako, una kama vile yanazidi kuwa tense, yanazidi kuharibika, mambo yanazidi kuwa mabaya kila siku. Anasema Yakobo, usijitie moyo, usiseme tu nimeambiwa niwe na saburi. Anasema just in case umekuwa na saburi na mambo ni kama vile yanaendelea kuharibika kwa namna fulani, Yakobo anakuambia hivi, kama mtu akona mapungukiwa na hekima na aombe. Maana yake yamkini katikati hilo jaribu kuna kitu haukijui. Nitaka niwape siri kubwa ambayo Roho Mtakatifu alinifunulia. Usiishie kuwa na saburi. Kwamba katikati ya napita tu, napita tu. Napita, iko vita nyingi lakini napita tu. Bwana anajua nitapita tu. Ila upitage. Unatembea kama nyingi unapita tu lakini upiti. Japo moto unawaka sana lakini nitapita tu. Listen to me very careful. Yakobo anasema hivi, just in case kama umekuwa na saburi lakini bado mambo yamekushikilia yako vile vile, akasema hivi, yamkini umepungukiwa na kitu gani? Sema kwa sauti, kitu gani? Yamkini kuna hekima unaikosa kwenye ndoa. Yamkini kuna hekima unaikosa kwenye biashara, that's why biashara yako haikui. Yamkini kuna hekima unaikosa kwenye mahusiano na watu, that's why hukai na watu vizuri. Yamkini kuna hekima unaikosa mahali. Nilishangaa sana wakati Roho Mtakatifu anazungumza na mimi kieneo. Nilishangaa sana. Na nisikilize, masomo yangu yote waga siyatungi kichwani. Kila somo, hiyo ni la katikati ya wiki, linakujaga kwenye maombi ya asubuhi. Yaani maombi ya asubuhi kwangu ni maombi maarufu ya kutengeneza masomo. Yaani kila somo ambalo nakufundisha hapa, ukiona nakufundisha kitu, ujue ilikuwa ni maombi ya asubuhi. Nikiwa naombaga hapa kunena kwa lugha na napata kama masomo. Kwa hiyo atokaga akilini. Yanazaliwa na Roho Mtakatifu kwenye maombi. Wakati nifundeni kitu nikashangaa sana. Kumbe Yakobo anasema hivi, nisikilizeni kwa makini. Yakobo nilikuwa nasoma historia yake. Yakobo unaambiwa hivi, huyu Yakobo ambaye ameandika kitabu cha waraka wa Yakobo sio yule Yakobo ndugu yake Yohana, wale wana ngurumo. Huyu ni ndugu wa Bwana, ni ndugu wa Bwana Yesu. Inasemekana wakati wa ujana wake na maisha yake alikuwa hajaokoka. Proof ipo kwenye kitabu nafikiri cha Yohana sura ya 7 mstari wa 2. Sura ya 7 mstari wa 2. Naomba niusome chap chap. Sura ya 7 mstari wa 2 mpaka wa 5. Sura ya 7 mstari wa 5. Maana hata nduguze hawakumwamini. Kwa maana hata huyu Yakobo na ndugu zake wote walikuwa hawajamwamini Yesu. Kwa siku zao zote za ujana walikuwa hawajamwamini. Ninaamini Yakobo aliokoka na akabadilika na akaamini siku Bwana Yesu amepaa. Kwa sababu wakati Bwana Yesu anapaa walimuona familia nzima. Ndo Yakobo akajua kumbe huyu ndio brother. Huyu sio brother. Nilijidanganya, huyu sio kaka. Huyu sio kaka. Imagine Yakobo anamuona ambaye ni senior brother. Anatoka kwenye ground level, anapaa. Anamwona brother anachia. Hajashikiliwa na ngazi. Huyo brother anapokelewa na wingu. Nafikiri ndo siku ile Yakobo aliamini. Unaambiwa baadaye Yakobo alikuwa ndo mchungaji anayeheshimika sana kwenye kanisa la Wayahudi pale Yerusalemu. Wanasema hivi, Yakobo ndo mtume pekee aliyekuwa anaomba masaa mengi kuliko mitume wote. Baada ya kuokoka, unaambiwa akawa anapiga magoti masaa mpaka 9 mpaka 10, anapiga magoti mpaka magoti yako anasema yakawa kama ya ngamia. Yaani akiwa anatembea hivi ni kama yuko sawa, ni kama amevimba kwa sababu ya kupiga magoti masaa mengi ya kuomba. So the man was very prayerful. Alikuwa ni jitu la maombi haswa Yakobo.
Na nisikilize, alikuwa na dini na kanisa la watu wa dini. That's why alipaswa kuwa ni mtu wa kuomba, kwa sababu alikuwa ni watu wa dini haswa. Walikuwa wameokoka, lakini kuna kitu alikuwa amekishikilia cha dini Yerusalemu. Sasa anasema hivi, pamoja na kwamba mnapita kwenye changamoto ngumu za kimaisha, you need wisdom. Yaani pamoja na kwamba mnapita kwenye moto wa Kristo, pamoja na kwamba mnateswa wa Kristo, you need wisdom. Ndio maana mbele anawafundisha kuongea. Ulimi ni kiungo kidogo. Yamkini unapita kwenye changamoto za moto, lakini ulimi wako. Then you understand now. Ndicho nachokielewa sasa. Mnataka hekima. Mnasema tunayo imani, haina matendo. Mtu anakuja nyumbani kwako, anakuambia nisaidie chakula, anakuambia hivi nimeishiwa na chakula nyumbani. Sina kitu. Sisi tunapitaje hapa mama fulani? Unaambia naomba tuombe wakati chakula unacho ndani. Yakobo akasema hii kitu sio nzuri. Nataka hekima. Napungukiwa na kitu ninyi. Unaona sasa? Anajaribu kuonyesha hatari iliyopo kwenye kiungo kinacho mwili, kinacho ulimi. Ni kweli mnapita kwenye majaribu, yamkini hayo majaribu yanasababishwa na kiulimi, kiungo kidogo sana. Ndo akaja akasema hivi, mtu akona amepungukiwa na hekima na aombe. Alikuwa anamaanisha hivi, kama saburi hiyo umepita pale kwenye mambo magumu na bado yanaendelea, basi omba hekima, yamkini kuna mahali hauko sawa sawa. Kama nataka kusema amen kubwa. Very important. Nisikilize. Karibu mambo yote ya maisha yanahitaji hekima. Nisaidie kuandika. Karibu mambo yote ya maisha yanahitaji hekima. That's why alisema omba hekima. Karibu mambo yote ya maisha yanahitaji hekima. Alafu andika vitu vifuatavyo kama vinne: kimaamuzi moja, ya kiutatuzi mbili, ya kiuvumbuzi tatu, ya kimahusiano nne. Karibu mambo yote ya kimaisha yanahitaji hekima. Kila kinachokuja mbele yako in daily basis, kila kinachokuja mbele yako kila siku kinahitaji hekima, kinakudai hekima. Kila kinachokuja mbele yako, mateso yanakuja mbele yako kila siku yanakudai hekima. Ndio maana Yakobo anasema kila wakati ukiona umepungukiwa na hekima na mambo yanayokuja mbele yako unashindwa kuyatatua vizuri, nena, rudi kwenye madhabahu yako, omba hekima. Kuna mshirika wangu mmoja hapa, njoo nani? Mama Bianca. Mama Bianca yuko wapi? Yuko wapi ati? Kama nilimwona. Ya njoo pita yako. Pambana hivyo hivyo. Njoo. Alinishirikisha kitu cha tofauti sana kutokea kwenye hii. Alikuwa na changamoto fulani hivi cha ndoa. Yeye na mume wake. Changamoto kadhaa za ndoa ambazo zilifanya ndoa yao ikawa ni kama wako polisi kila wakati. Yaani ikawa ni kama yani mchaka mchaka, yani ambao hamna utulivu ndani yake. Sasa nikamwombea jambo moja kubwa mama likaisha, ambalo litembea toka ujana wako Toka ukiwa mdogo. Ya alikuwa anateswa na hii nini spiritual husband kwa muda mrefu, miaka yake toka akiwa mdogo. Imeingia siku nyingi sana. Kwa hiyo baada ya kuitoa ile sasa, akasema mambo yakakaa vizuri, ila kuna vitu vikawa bado vipo. Akasema katika hali hii ya ujauzito nataka nijue kwa nini naota mara nyingi niko shule ya msingi, right? Mm-hmm. Yaani ndoto yake maarufu. Kosa ni ulale. Ukilala tu au mnafagia. Kama mfagii mnafanya mtihani. Kama mfanye mtihani mnakusanya madaftari. Kama mkusanyi madaftari mnachapwa na mwalimu. Ndio mtu anaota hizo ndoto, ndoto maarufu zimeruka sana yani zimeruka sana ni mara moja kwa wiki. Utakuta siku zote mtu anaota yuko shule ya msingi. Akamtafuta Mungu siku tatu, akafunga masaa 6. Mnafahamu wajawazito. Wajawazito na chakula huwezi kuwatenganisha. Kwa sababu namkumbuka mke wangu. Ujauzito wa kwanza. Nauliza swali mke wangu, huu ugali mbona unaweka uchafu mezani? Huu ugali ni wa nini? Uache hapo. Naelewa namna ambavyo wajawazito na vyakula ni biashara nyingine. Kwa masaa 6 yenyewe hayo ni pata shika. Akafunga mfungo wa masaa 6. Akaanza kumuuliza Mungu maswali. Kwa nini mimi naotaga shule ya msingi kila nikilala? Kwa nini? Je, mtu hakuna mpungukiwa na hekima? Na aombe. Kaanza kumtafuta Mungu, akaomba, Mungu nijibu. Mungu nijibu. Kwa nini? Uliomba siku ngapi?
Ilikuwa siku 3.
Siku 3. Na Mungu alikujibu hakujibu?
Alinijibu.
Mungu alimjibu, na alichoniambia ni kweli, Mungu alimjibu. Haikuwa kona. Mungu akamwambia shughulika na mambo ya msingi ya maisha yako. Mambo ya msingi ya maisha yako. Kama vile mume wako akiongea usikasirike. Si ni sawa?
Ndio.
Ndio maana alikuwa shule ya msingi. Ndio maana alikuwa anaota shule ya msingi. Kwa sababu yani anasema hivi, mume wake akiongea ni mechi. Ni mechi. So hakuna anayeshinda, si ni sawa? Hakuna anayeshinda. Alafu naye ni mtu wa standard, kwa na yeye lazima aulize maswali. Mume wake ni mtu wa viwango na yeye ni mtu wa viwango. Viwango kwa viwango vinakutana hewani. Moto lazima uwake. Standard kwa standard. Kwa hiyo akagundua mambo kadhaa ambayo Mungu akamwelekeza. Akasema akaanza kuyafanya. Toka umeyafanya
mambo yamekuwa mazuri.
Kaka. Mimi nilipenda ushuhuda wake, alikuja ofisini akanieleza, nikasema this is wonderful. Mambo yamekuwa mazuri. Akagundua Mungu alikuwa amemng'ang'ania. Nisikilize, yamkini unaota kila siku kwa nyumbani kwenu. Kila siku kwa nyumbani kwenu. Kila ukilala unatembea kwa mitaa nyumbani kwenu. Kule kwenye nyumba yenu ya zamani. Yamkini Mungu anakudai, watu wangu watainua misingi ya vizazi vingi. Watajenga mahali palipobomoka. Yamkini pamebomolewa na nguvu za giza kwa miaka mingi. Anakudai Mungu inuke uombe mpaka pajengeke. Anashangaa ndo unalala kuliko wote. Utaota huko huko mpaka utakapoamka. Si mnatakujaga hapa, mchungaji niotee ndoto mbaya. Sio ndoto mbaya. Hali yako ya kiroho ni mbaya. Mtu amepungukiwa na hekima naomba. Kwa hiyo manake huyu alikuwa amepungukiwa na hekima. Sara alimuita Ibrahim bwana wangu, my lord. Ukishamwita mtu my lord, hamwezi kuongea wote kama mabosi. Alimuita bwana wangu manake alikuwa akiongea Sara amenyamaza. Yeye alikuwa akiongea na yeye anaongea, akipanda na yeye anapanda, akipanda na yeye anapanda, akipanda. Sasa mwanaume inabidi anyamaze. Na mwanaume akiona hiyo hali anasema hivi, humu ndani nimeoa au? Maana wote ni kama wanaume humu ndani. Unaona sasa? Mtu hakuna mpungukiwa na hekima naomba. Nisikilize, hii ndio namna ambayo nataka uitumie mwaka huu 2025. Unapoona kuna mahali panakusumbua, tenga muda, kaa, anza kuomba. Anza kuomba. Itakusurprise. Tenga muda, anza kuomba. Nisikilizeni kwa makini. Mna vitu vya kifamilia mpaka sasa hivi havijakaa sawa sawa. Mpaka sasa hivi havijakaa sawa sawa. Uko viko nusu, lakini mshirika uko mahali hapa miaka yote, ila vitu vyako viko nusu kila wakati. Hujawahi kumtafuta Mungu. You have not inquired from the Lord. Hujawahi kutafuta kutoka kwa Mungu. Hapa nafanyaje? Niko hivi, naomba mniangalie kidogo. So niko hivi, kama kuna jambo ambalo linasumbua moyo wangu, mimi ni ile aina ya watu ambao naweza kuliombea miezi 6 mfululizo. Itaruka siku 2 lakini litarudi moyoni mwangu. Kwa nini lisitokee? Kwa nini lisitokee? Mimi ni mtu wa namna hiyo. Nimesoma jambo kwa Biblia, nitaling'ang'ania mpaka litokee. Sasa nisikilize. Hekima inayosemwa hapa ni ipi? Moja, hukumu sahihi juu ya mambo yanayotokea kwenye maisha ya kila siku. Mtu amepungukiwa na hekima na aombe, maana yake nini? Ni hukumu sahihi. Right judgment, au Kiingereza tunasema sound judgment. Hekima inapaswa kukusaidia kwenye mambo mbalimbali ya kimaisha ni right judgment. Hukumu sahihi. Nisaidie kusema kwa sauti, hukumu sahihi. Nisikilize. Nisikilize kwa makini hapa. Watu wengi hawajui ni kitu gani kinawakwaza. Biblia inasema hivi, waovu hawajui ni nini kinachowakwaza. Maanake waovu hufanya hukumu zisizo sahihi. Nikisema right judgment ni kukosea kulihukumu jambo. Yaani jambo la kutokea unalihukumu kinyume, na kwa sababu huwezi kulitatua. Kwa mfano, nisikilize kwa mfano. Wewe unaweza kuwa unagombana na mtu, bila sababu. Yaani unagombana bila sababu, unagombana naye bila sababu. Wewe ukafikiri yule mtu ni mbaya kwako. Kumbe kuna roho za familia zenu hazitakagi wasaidizi wa hatima. Kuna mapepo nyumbani kwenu hayatakagi usungukwe na watu wazuri wa baraka kwako. Kwa anachokifanya, yanapona mtu wa baraka hivi, yanakuja katikati, yanaanza kuleta chaos. Unashangaa unagombana na kila mtu bila sababu, yako pale kuhakikisha una msaidizi wa hatima. That is sound judgment. Watu wengi hawajui kuhukumu mambo.
Shida ya kifamilia, shida ya kiuchumi, hawezi kuihukumu vizuri. Anasema mume wangu amekosa kazi. You are missing something. Unakosea mambo. Hukumu sahihi kwenye mambo. Kwa mfano, unaweza kumwona mtu anakuja kwako, ni kama hawezi, ni kama mtu ambaye ni mnyonge, ni kama mtu ambaye hawezi kunufaisha. Ukaona huyu hatanisaidia nini huyu, ukamwacha. Alafu kesho ukamkuta ameketi mahali, ukasema si ndio huyu ambaye siku moja nilimdharau huyu. Ndio Yakobo anasema hivi, akija mtu maskini kwenu mnamweka nyuma, mnamwambia subiri kama tutapata kiti. Ila akija mtu amevaa saa ya dhahabu, wangapi wamekusoma hii mstari? Amevaa saa ya dhahabu, nafikiri ni sura ya pili, eh? Ni sura ya pili ya Yakobo sura ya pili. Amevaa saa ya dhahabu na vitu vya thamani. Waga mnamchukua mnamkalisha mbele kwenye viti vya heshima, ila wale wengine mnaweka kule nyuma na kuambia subiri kama tutapata kiti. Kama hakuna maana yake atasimama. Yakobo akaambia hivi, mnafanya shida kwenye mioyo yenu. Mnakosea kwenye mioyo yenu. Nisikilize kwa makini sana. Pale ofisini kwangu pale, mkipanga foleni, haijalishi wewe ni nani, utapanga foleni, nitamaliza wote. Yaani nitamsikia mpaka yule ambaye sio wa kumsikia, nitawasikia wote. Kwa sababu nimejifunza kuwa na right judgment, hukumu sahihi. Hakuna mtu ambaye anasema hivi, wewe nenda kwa mchungaji msaidizi, wewe njoo. Kwa nimemwona amechomekea vizuri, sasa huyu nitaongea naye, yamkini ana hela. My good God. Unaweza kukosea kila kitu kwenye maisha kwa kukosea kuhukumu. Unaweza kumuona mme wako analewa, ukasema yaani mchungaji, niombe, mme wangu ni mlevi. Umekosea kuhukumu, unafikiri ni mlevi. Kumbe roho za nyumbani kwao zinamwambia hivi, hii ndio namna unapaswa kuenenda bwana. Hauna option. Sisi wa familia tunafanyaga hivi na waga tunakufia hapa. Niombeni, mme wangu mlevi, omba, acha kulewa. Niombeni mchungaji, niombeni. Hizo ndo simu za redio nyingi. Watu wengi wanakosea kuhukumu mambo. Jambo la pili, uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Anaposema umepungukiwa na hekima uombe, maana yake anataka uwe na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Hii ni shida kwa watu wengi, na maisha ni mchezo wa maamuzi. Matokeo ya kwenye maisha ni matokeo ya aina fulani ya maamuzi ambayo mtu aliwahi kuyafanya. Ukiona mtu ana matokeo fulani, ujue anatokana na maamuzi fulani ambayo aliwahi kuyafanya. Kwa hiyo anaposema mtu amepungukiwa na hekima na aombe, maana yake nini? Awe na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Am I communicating? Kwa sababu maisha imefungwa kwenye maamuzi. Utakachokipata ni matokeo ya kuamua kwako. Anaposema mtu kama amepungukiwa na hekima na aombe, maana yake apate uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Ndio tunaona Waebrania sura ya 5 mstari wa 14 inasema hivi, watu wazima akili zao kwa kuzoezwa wanajua kupambanua kati ya jema na baya. Kwa wanajua kufanya maamuzi, wanajua ili hapa ni jema, ili ni baya. Ndani yao wanajua ili ni baya, ili ni jema. Maamuzi. Kuna watu ambao maamuzi yenu mara nyingi sana yako interrupted, yameingiliwa au na marafiki au na familia na vitu kama hivyo. Tatu, anaposema mtu hakuna amepungukiwa na hekima na aombe, tunaposema hiyo hekima maana yake nini? Tatu, uwezo wa kuona kwa namna sahihi. Uwezo wa kuona kwa namna sahihi. Watu wengi shetani amewakalia kwenye ile eneo, wanaona vitu vimepinduliwa, hawaoni vitu katika uhalisia wake. Yaani anachokiona sicho chenyewe. La, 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 la. Sikilizeni kwa makini. Wangapi ambao wanakumbuka michezo ya mazingaumbwe? Naomba mikono. Unamwona mtu analazwa pale, alafu mtaalamu anashika kisu anamchinja, afu damu naona zinamwagika, alafu anainuka na kichwa. Nashangaa jamaa anasema hivi. Hapo umetoa 500 500 zenu au 50 50 zenu, nasema check, nimemkata, alafu namrudishia, jamaa anasimama. Hii hata alama hana. Iko hivi, alichokifanya ni hiki hapa. Kwa sababu nyinyi ni wajinga, aliwapiga chenga la macho kwanza. Yaani ile tu umetoa hela, umetoa sadaka ya kuingia kwake, anakuloga kwanza macho yako. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza kuwapa picha tu, mkaiangalia picha mkafikiri ni mtu amekatwa, kumbe hakuna. Huyu mtu amesimama tena, yuko vile vile, wala hajalala, yuko vile vile. Ndo mazingaumbwe haya.
Njoo nisikilize kwa makini. Watu wengi utakuta ana vidonda vya tumbo ni mazingaumbwe. Nisikilizeni. Unavyoona watu, mtu unaona likidonda likubwa kwenye mguu, ukiliangalia mpaka unasema ndo yale yale ulikuwa unashangaa wakati ule unafanyia mazingaumbwe. Kwa watu ambao wanaangaliaga American Talent, unaona kama mazingaumbwe yanafanyika kwenye American Talent. Wale jamaa wajinga mno wale. Wanafanya mazingaumbwe ya moja kwa moja. Anaweza kuja mtu hivi anaona ni mtoto, anageuka anakuwa simba pale pale. Mtaalamu ni mtaalamu wa roho amewapiga. Nyinyi si wajinga wote. Maisha ndivyo yalivyo. Usipokuwa mtu wa rohoni, utakuwa unaona mambo kwa tofauti. Yaani badala ya kumwona mtu anakuja amesimama yuko hivi, unamwona mtu anakuja anafanya hivi. Kwa mambo yako kwenye maisha hayaji kwa namna sahihi, yanakuja yamepinduka. Wewe unasema hivi, kwa nini mambo yangu yako hivi? Huoni vizuri, yamepinduliwa na adui, hayapaswi kuwa hivyo. Amepungukiwa na hekima na aombe. Yaani maana yake aanze kuona kwa namna sahihi. Very important. Watu wengi hawaoni. Am I communicating? Am I communicating? Imagine, nisikilize kwa makini. Tusingekuwa tunaomba hapa kwa bidii, kila aliyekuwa anapita hapa, sasa hivi mnasikia shuhuda nyingi, kila anayepita hapa anasema niliwasikia mnaomba nikiingia kanisani. Nisikilize, miaka mitatu ya mwanzoni tunaomba humu ndani, lakini kila anayepita hapa anaona baa. Nikasema labda ni baa, kwa maana watu walikuwa wanaona baa. Mwingine akasema, mwingine anasema naona ukumbi. Na mchezo wa level ya juu ya shetani, ukitaka kumwona shetani yuko mahali, angalia manipulation. Unaweza kupita binti hivi mbele za watu, shetani akakuwekea kitu, ukionekana mbele za watu hivi umeolewa. Kila ukionekana mbele za watu hivi ni mama, ni mke wa mtu. Afu wewe uko busy unajikoboa na kuambia unajiweka sawa, they have to see me. Lakini shetani anachokifanya kwako, wanakuona mke wa mtu. Nyie mnafikiri ya kwamba utafute watu wakuone vizuri. Tafuta uone vizuri ndani. Tafuta uone vizuri ndani. Nimesemaje kanisa? Sijakusikia nimesemaje? Tafuta uone vizuri ndani. Wakati na mwanzoni kule nilimtafuta Mungu nikamwambia hivi, niambie sababu kwa nini inakuwa ni ngumu sana kanisa kukua. Ndo akanionyesha maeneo kadhaa kwenye mji huu na activities ambazo zinafanyika kwenye yale maeneo. Mungu akajaribu kuniambia kitu gani? When you deal with familiar spirit, ukishughulika na hizi roho, akazimention kwangu, ukishughulika na hivi vitu kanisa litakuwa. Basi nikapata target, nikaacha kurusha ngumi hewa, nikaanza kupiga eneo husika, nikaanza kuona alright, matukio yanakuja, yanakuja hatua kwa hatua. Listen to me very careful. Mungu akusaidie mwaka huu uone kwa namna sahihi. Na kuna prayer point ambayo nataka uanze kutembea nayo siku zote, wewe unaiombea kibinafsi. Niite nami siwasikie, niite nami. Akikuitikia anafanyaje? Anakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Nenda kadai mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Mwambie Mungu, ulisema nikuite na nitikia na unanionyesha, ninaomba kuona. Hatujamtaka Mungu, hatujamlazimisha Mungu hapo, tumemwacha ametulia sana. Ni muda wa kila mmoja kudai mbele za Mungu, naomba nione vizuri. Na kama hujaona vizuri, rudi mwambie sijaona vizuri. Dai kuona. Dai kuona. Hii michezo ukilala usiku unaanza kuota ndoto umecheza red. Wewe utacheza red red mpaka lini? Wakati mwenzako unaona mambo makubwa magumu usiyojua, wewe unacheza red. What the problem with you? Kuna aina kadhaa za kuona. Kuna kuona kwa njozi. Wanaweza kuwa wameketi mahali afu ukashangaa kuna kindoto kinapita cha kama kuna mtu amekutokea na kitu kama hicho cha dakika moja kimebeba ujumbe wa miezi 6. Yaani umelala umefanya vitu kidogo, kuna picha inapita mbele yako kubwa. Hiyo ni namna ya kwanza ya kuona. Namna ya pili ya kuona ni ndoto. Namna ya tatu ya kuona ni maono ya wazi. Kuna watu humu ndani wana hiyo capacity, anaweza kuona, yani mmekaa naye hivi afu ulimwengu wake wa roho unafunguka, anaanza kuona hapo hapo.
Hajafumba macho, hajasinzia. Wapo watu wana hivyo vipawa. Wapo watu wamezaliwa na huo uwezo. Kuna watu humu wanaweza kuambia hivi, kuna jambo fulani litafanyika leo na likafanyika na hajaokoka. Mwingine utakuta kuna watu wamezaliwa na hiyo capacity, ni kipawa cha Mungu. Yeah. Kuna namna nyingine ya kuona kupitia maandiko. Unaposoma maandiko hivi unaona vitu vya siri, the deep things of God. Sasa nisikilize, mdai Mungu uone kwa habari ya maisha yako. Kuna binti yangu mmoja yuko hapa. Nilimwombea nikasema anayetaka kuolewa mwaka huu atoke mbele. Haya basi nikamwombea, alivyoenda kulala Bwana Yesu akamtokea kwa sura fulani, akamwambia hivi, na kutaka kwenye huduma. Yaani Yesu akawa anamdai aje kwenye huduma, kwenye utumishi. Hasa huduma ya uchungaji. Unajua Yesu alivyo smart. Akuletei mme, anataka ujue ni nani. Ndivyo alivyo Yesu. Anataka ujue ni nani. Anataka ujue nimekuita kufanya nini ili ujue nahitaji mme wa namna gani. Moja ya zawadi Mungu lazima akupe ni kuona vitu kwa namna sahihi. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Biblia inasema hivi, Mungu hawezi kufanya jambo isipokuwa amewafunulia manabii zake. Achana na masuala ya manabii. Manabii ni wewe uliokoka, uliopakwa mafuta. Kwani Mungu afanye mambo kwenye familia yenu na asikufunulie? Kwani Mungu afanye mambo kwenye nchi na asikufunulie? Tuanze kutaka kwa Mungu atufunulie kwa jina la Yesu. Taka kwa Mungu. Ng'ang'ania. Kwa nini uchumi wa familia hii hausogei? Atakwambia, atakuonyesha tu, utaona. Watoto wa Mungu tudai. Watoto wa nyumba hii dai. Uliza maswali. Hajajibiwa nenda naye mwezi mzima. Hajajibiwa nenda. Ndio maana dimension zile tatu. Hizo dimension tatu. Ombeni nanyi mtapewa. Kama umeona kwenye kombe imekushinda, tafuteni nanyi mtaona. Umeona kutafuta imekushinda, nenda kwenye dimension ya tatu, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kubisha ni ile kwenda kwa mlango wa mtu na kuanza kumgongea. Kang, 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 kang. Nakuja, kang, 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 kang. Nakuja, kang, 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 kang. Nakuja, kang, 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 kang. Ulikuwa unasemaje? Nasema hivi, shida ya uchumi itaisha lini? Uliza maswali. Usio unatembeza unashani mabega yako hivi. Sijui, sijui, sijui. Kuomba huwezi kuomba. Riba baba. Sijui, sijui. Uliza, amesema atakuonyesha. Oh. Wangapi ambao wako tayari kuona mwaka huu? Pokea neema ya kuona kwa jina la Yesu. Ndio, haupaswi kuwa kipofu. Wewe ni mtoto wa Mungu, unapaswa kuona vitu katika ukamilifu wake, katika usahihi wake. Nne, uwezo wa kutambua mambo kwa namna ya rohoni, discernment. Tukisema mtu akiona amepungukiwa na hekima na aombe, maana yake nini? Apate uwezo wa kutambua vitu vya rohoni. Apate uwezo wa kutambua mambo kwa namna ya rohoni. Sorry. Apate uwezo wa kutambua mambo kwa namna ya rohoni. Watu wengi hawatambui mambo kwa namna ya rohoni, wanatambua kwa namna ya mwilini. Apate uwezo wa kutambua mambo kwa namna ya rohoni. Nimesemaje watu wazuri wa Mungu? Andika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15. Mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Huyatambua yote, manake unapaswa kuwa ni mtu unayetambua mambo yote rohoni. Na kama hujaelewa vizuri, download. Nenda mahali download, mwambie Mungu, nahitaji nielewe vizuri kwenye hili. Utaelewa. Utaelewa. Na mimi naambia kitu. Kama kuna jambo linapaswa kufanyika na sijaelewa vizuri, roho yangu age natembea nalo muda wote. Kwa mfano, nataka niandae somo la Jumapili. Inakuja masomo manne kwa wakati mmoja. Yakisha kuja manne kwa wakati mmoja naacha. Naendelea kusoma Biblia na kunena kwa lugha, Rikoskovila mandara bakos. Yanapungua yanabaki matatu. Acha. Lekuskavila mandara bakosa. Naendelea kuomba, nataka ije katika namna ya clarity. Ije katika usahihi wake. Yanaenda nafika mawili mpaka linafika moja. Litakalobaki ndio hilo naanza kulishughulikia. Jifunze kutambua mambo kwa jinsi ya rohoni. Mtu wa rohoni huyatambua yote. Nisikilize, nikisema kuyatambua mambo kwa jinsi ya rohoni maana yake nini?
Kutambua ni roho gani iliyoko nyuma ya jambo. Pia wakati mwingine, sikiliza, mtu anakaa na kushauri, wewe sio busy kusikia ushauri wake. Kama ni wale watu wa nje, angalia roho inayoongea ndani yake. Yaani shift rohoni, alafu anza kusikiliza roho inayoongea ndani yake ni roho gani. Yeah, very important. Kuna wakati mwingine mtu anaweza kuwa na kushauri, kumbe ni kwa roho ya giza. Tambua ni roho gani inafanya kazi ndani yake. Na haya mambo nisikilize, ni mambo foundation, ni mambo ya msingi kwa kila Mkristo aliyezaliwa mara pili. Eh? Yaani rafiki yako anaweza kuwa anakushauri kitu, alafu angalia kwa namna roho. Mme wako anaweza kuambia wewe umeokoka kanisani. Mme wako akikwambia hivi, akwambia mke wangu, kwani hata hawa waganga wa kienyeji si wanamtumikia Mungu? Si watumishi wa Mungu kabisa, wanamtumikia Mungu kwa kutumia miti ya asili ambayo Mungu ameumba mwenyewe. Twende tu tuwaone watuambie nini. Si vipawa wamepewa na Mungu. Ndio, lakini kweli akatuambie tu tupate cha kuombea. Mganga wa kienyeji akatuambie tupate cha kuombea. Nao amepewa vipawa na Mungu. Ukiangalia vizuri ni kama vile anaongea kitu chenye mashiko. Angalia switch, nenda rohoni, sikiliza roho inaongea nyuma yake. Oh. Watu wengi wamenigombeza, wamelalamika. Wamelalamika nini? Kwa sababu nilisema ya kwamba kusikiliza nyimbo za Bongo Flava ni dhambi. Mtu anakuambia kwamba mtu anakutukana kabisa. Listen, si tumehama huko. Si tunasikiliza ni roho gani iliyoko nyuma ya hiki kitu. Issue haipo kwenye wimbo. Ni roho gani? Hivi unafikiri roho wa Mungu anaweza kumchukua mtu amevaa chupi afu anacheza naye? Imagine Roho Mtakatifu ndo anafanya hivi, anakamata makalio hivi. Wow. Unasema kwamba kwani shetani yuko wapi hapa? Ndo huyu anawefanya hivi. Ndo mwenyewe. Ni vile tu tambui mambo kwa namna ya rohoni. Eh? Ah, mchungaji, unajua bwana, nilikuwa nasikia taarifa ya habari ndio ikapitiliza. Wewe sio mtu wa rohoni. Yaani nyimbo za Bongo Flava zimeanza kucheza kuanzia saa 4. Umeacha kusikia michezo mpaka saa 12. Utasema nilipitiliza. Hata roho yako haiko sharp kujua nini kinaendelea rohoni. Haya bwana, kujua nini cha kufanya kwa usahihi. Na aombe hekima, manake aombe ajue nini cha kufanya. What to do that will bring you to the best. What to do that will bring you to the best. Nini cha kufanya ambacho kitakupeleka kwenye matokeo bora zaidi. Yes. Kwa unapoona uko kwenye haya mazingira, jifunze kuomba hekima. Angalia sasa, raba shanda rabakosa. Wangapi wameelewa somo langu kwamba pamoja na kwamba mtaangukia kwa majaribu ya namna mbalimbali, ikatakiwe muwe na saburi katikati ya yale majaribu, ila Yakobo akasema hivi, jitahidini sana muhukumu mambo kwa namna sahihi, lakini pia mjitahidi sana kufanya maamuzi ili msiendelee kukaa kwenye hizo changamoto. Mjitahidi sana pia kuona kwa namna, mjitahidi sana pia kutambua mambo kwa namna ya rohoni. Afu mjitahidi kujua nini cha kufanya katikati ya majaribu. Nisikilize, ukifanyia kazi ili somo mwaka huu, hakuna changamoto itakuletea shida kwenye maisha yako. Kila changamoto itakuletea utukufu na level mpya. Ungekuwa na imani ungesema amen kwa ujasiri. Weka mikono yako miwili juu. Anza kuomba. Prayer point yetu moja kwamba Mungu mwaka huu mandarabakoske vila mandarabakosa kalabashonda mande kuska vila, nitahukumu mambo kwa namna sahihi, nitafanya maamuzi sahihi, nitaona kwa namna sahihi. Msimama kwa miguu yako tupate muda wa kuomba. Maamuzi yao anakushambulia shetani, ufanye maamuzi sahihi. Ndio maana kuna wakati wa ibada uko sokoni, wakati wa ibada umelala nyumbani, unadai unapumzika, na unataka Mungu akuinue, unataka Mungu akupandishe viwango, unataka Mungu abadilishe maisha yako. Unakosea kufanya maamuzi kwa eneo la utoaji, unakosea kufanya maamuzi biashara gani, kazi gani. Mambo mengi yanavurugwa na adui. Weka mkono kichwani. Weka mkono kichwani. Sema katika jina la Yesu. Adui anayeharibu maamuzi yangu, anayeshambulia maamuzi yangu, kuanzia kwenye fikra zangu, siku ya leo ninamwondoa kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo Ipite kwenye mawazo yangu, ipite kwenye fikra zangu, ipite kwa mtu wangu wa ndani, na kila sauti ya kipepo inakimbia nje ya maisha yangu, kila ushawishi wa kipepo unakimbia nje ya maisha yangu. Ayaombea maamuzi yako kuwa umeshikilia kichwa chako. Makapalokabaya, inua sauti yako malika pakotepa muliwa na adui makatoperegede jegedegedegedegetegede lupera goprande kapaguske vila mekatoperagada akatalabakatapara. Ninafunga sauti za kipepo ambazo aga zinakuja ndani yangu na kunifanya niwe njia panda. Wewe sauti ya kifamilia, shapa sambaa, kimbia, come out. Rabababababa, rabababababa, makataba. Wewe sauti ya kipepo, wewe nguvu ya kifamilia unataka kuyaongoza maisha yangu, huwezi kuyaongoza. Nasema huwezi, huwezi. Wewe roho ya familia, kimbia nje, kimbia nje, kimbia nje, kimbia nje, kimbia nje, toka. Rabobobobobo jeke paraba rabobobobobo, kimbia nje, kimbia nje, kimbia nje, fukiza hiyo sauti. Wewe unanifanya niwe njia panda. Imeandikwa, nitasikia neno nyuma yangu likisema njia ni hii. Nitasikia sauti nyuma yangu ikisema njia ni hii, njia ni hii. Nitasikia sauti nyuma yangu ikisema njia ni hii. Mwaka huu maamuzi yako hatavurugwa na shetani. Mwaka huu maamuzi yako hataharibiwa na shetani. Mwaka huu maamuzi yako hatashambuliwa na shetani. Mwaka huu maamuzi yako hatakorogwa na shetani. Rapapapapapo shakatapara. Tunaweka moto, tunaweka moto kinyume na maamuzi ya kipepo, kinyume na sauti za kipepo, tunaweka moto. Weka mkono kwenye masikio yako, yanawakilisha masikio ya rohoni. Utasikia kwa namna sawasawa, utasikia kwa namna sahihi. Mwaka huu 2025 utasikia sauti ya adui. Biblia inasema sauti ya mgeni hawataisikia, wataisikia sauti ya mchungaji. Mwaka huu utasikia sauti ya Mungu vizuri, utasikia sauti ya mchungaji wako vizuri, utasikia sauti ya adui. Rabokota jegedebaragадabara. Haya, sauti za kipepo zinahukumiwa, sauti za kipepo zinahukumiwa. Wakati moto unapita ukiwa unaomba, sauti za kipepo, sauti za kichawi, sauti za kiganga, kamata moto, kimbia, ondoka, sio mahali pako tena hapa. Rabababababa. Amen. Weka mikono yako mwili juu, sema: Mungu wa utukufu, Baba yangu, yatie nuru macho yangu, nione kwa namna sahihi, kwa namna ya rohoni, kwa jina la Yesu, nionyeshe mambo makubwa, mambo magumu nisiyoyajua, kwa habari ya nchi yangu, kwa habari ya mji wa Kahama, kwa habari ya kanisa langu, kwa habari ya familia yangu, kwa habari ya kesho yangu. Sema mwaka huu unionyeshe, macho yangu yaone, yaone mambo sahihi kwa jina la Yesu, yaone vitu sahihi, mbingu ziwe wazi zikifungua maono sahihi kwa ajili yangu. Mbingu zilifunua kwa Kornelio, zifunue kwa ajili yangu. Zilifunua kwa ajili ya Paulo, zifunue kwa ajili yangu. Haya, anza kujiombea, macho yako yaone. Rikarabakosa, macho ya moyo wangu yanatiwa nuru. Haya, mwombe Bwana, macho ya moyo wangu yanatiwa nuru, macho ya moyo wangu yanatiwa nuru. Haya, ya, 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 ya. Macho ya moyo wangu yanatiwa nuru, macho ya moyo wangu yanatiwa nuru, macho yangu ya ndani yanatiwa nuru, macho yangu ya ufahamu yanatiwa nuru, macho yangu yanatiwa nuru. The eyes of my understanding. Aya, ya, ya, ya. Oh, mafuriko ya nuru yaje kwenye macho yako ya ndani, uanze kuona yale mambo uliyopaswa kuyaona. Robobobobobobo sheketepeketepa aruke veregia elemakatoshke vila andarabravila kataparada mandaraba kataraba. Macho yako yanaona, utaona kwa habari ya ndugu zako, utaona kwa habari ya familia yako, utaona kwa habari ya mama yako. Rikapakatoshke vira. Macho yako yanaanza kuona rekobalagadabaraka. Macho yako yaone, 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 yaone. Neema inakuja, neema inakuja, eti neema inakuja. Omba, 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 Neema ya kuona mambo rohoni kwa namna ya rohoni. Rikapakatoshkeve. Nitaona kwa habari ya biashara, nitaona kwa habari ya kazi ninayoifanya, nitaona kama Mungu anavyotaka nione. Hey! Rapakota jekete paragada, macho yangu ya ndani yataona. Seposhkevila rekopakatazo lekentele brande koparila ragada baragada. Oh, najisikia upako wa Roho Mtakatifu, maana ambacho tunakifanya kiko sahihi kabisa. Randa raba, kina nguvu ya Mungu nyuma yake. Utaona kwa namna sahihi, utamwona mume wa kukuoa, utamwona mke wa kukuoa, utaona biashara ya kufanya, utaona kazi ya kufanya, utaona. Hutaendeshwa na mapepo, hutaendeshwa na nguvu za giza, hutaendeshwa na wachawi, hutaendeshwa na roho za giza. Utaona, utaona kwa namna sahihi, utaona kwa namna sahihi, utaona kwa namna sahihi, utaona kwa namna sahihi. Mabinti pokea, pokea kuona. Vijana wa kiume pokea, pokea kuona. Macho yako yanaanza kuona. Watoto pokea kuona. Rebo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 , rebobobobobobobobo, rebobobobobobobobo. Mande rebrokota ayagada balagadaba. Macho yangu yatafunguka, utaanza kuona, utaanza kuisoma Biblia na utaielewa mwaka huu. Utaisoma Biblia, utaielewa, utaielewa, utaielewa. Oh, utauona muujiza wako kwa namna unavyokuja kuja, utauona mambo yaliyofichwa, utaanza kuyaona mwaka huu. Pokea rebobobobosha wasaidizi wako hatima kabla hawajafika, utawaona mwaka huu. Pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona. Robobobobobobo, macho yako hatachezewa na shetani, hatachezewa na adui tena. Pokea kuona. Hey. Haya, ya, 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 ya. Kuna watu naona nguvu za Mungu zinashuka juu yako kwa namna ya ajabu sana. Ropokota, utaamka kuomba kama matokeo ya kuona. Lika makatoshke vila rende rebrokoparagada. Utaanza kuomba kama aliyeona. Seke pakato, utaona kwenye ndoto, utaona kwenye njozi. Msaidie yule mama, nguvu za Mungu ziko juu yake. Msaidie mtoto, msaidie mtoto, msaidie mtoto. Makatapaya ayabagadabara, nguvu za Mungu zinagusa watu. Msaidie, wasaidie, nguvu za Mungu ziko juu yao, ziko juu yao, ziko juu yao. Saidie, wasaidie, wasaidie. There is a power here. Kuna upako uko hapa. Repokota, nyumba yote hii, nguvu za Mungu ziko hapa. Wasaidie, pako Roho Mtakatifu, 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 pako Roho Mtakatifu. Haya, macho yako yakamate moto, unaanza kuona vizuri, unaanza kuona vizuri. Mlete hapa kaporobokota rabakata, achilia macho yake ndani. Marika pakoskave reboko paraga rebobobobobobo randa rabakosha. Macho yaliyofungwa na adui yanafunguliwa, yanafunguliwa, machie, machie, yanafunguliwa, yanafunguliwa. Moto unapita kwenye macho. Oh, macho yako yanakamata moto. Pray, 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 pray. Msaidie. Oh, bado kapara katosha. Msaidie kila moja. Endelea kuomba. Macho yako yanapokea moto. Moto unakuja kwenye macho yako. Unaona vibaya, ndio maana uombi vizuri. Unaona vibaya, ndio maana ufanye maamuzi mazuri. Moto unakuja kwenye macho na bado, bado, bado. Nguvu zinatembea, nguvu zinatembea, nguvu zinatembea, nguvu zinatembea, nguvu zinatembea. Mapepo yalikuwa yamekaa kwenye macho yako. Kamata moto, kamata moto, kamata moto. Mlete hapa. Kamata moto. Mapepo yalikuwa yamekaa. Kamata moto. Unaenda, huwezi kumfanya kona. Rapakosa. Fire on you. Fire on you. Huwezi kushika naye. Huwezi kudili naye familia.
Mlete hapa mbele, simama naye hapo. Nguvu za Mungu bado zinapita. Mweke tu hapo madhabahuni, moto mkamate. Hebu endelea kuomba kila mmoja huko nyuma. Moto unapita, moto unapita. Oh, oh. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Huo ni upako wala sio pepo, ni upako wa kuona. Pokea. Ererererebosa. Washikilie tu. Omba, omba kila mahali. Upako unapita macho yenu na akina mama mtaanza kuona. Akina mama nyinyi ndio waonaji wazuri, mabinti nyinyi ni waonaji wazuri. Kilichoondolewa na adui kinarudi, kinarudi. Utaanza kuomba kama anayeona, hutasumbuliwa tena na mambo ya kimaisha. Utaanza kuona makobalaga, makobalaga, makobalaga. Ere baba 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 rekontala bakuskevila rekampakatampayara rekatampayara gadaba rekantaparagadabara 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 rikamakataparagada. Endelea kuomba, endelea kuomba. Shekete paragada mande rebrovila makaskovila randa rabakoskevira mande. Endelea kuomba kila moja. Rakata parande gobo rikaramanda raba rakata, upako uko juu yako. Reketereba, upako uko juu yako. Randa raba, msaidie, msaidie, uko juu yako upako, pokea. Randa raba koserebaka. Kuna watu ambao nguvu za Mungu ziko juu yao. Kutoka mahali hapa mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Miujiza ambayo ilisema haitakuja, nakwambia inakuja, inakimbia, inakuja, inakimbia. Mambo yanabadilika. Repokota jegedegedegedegede. Nguvu za giza zimechezea macho yako kwa muda mrefu, lakini imefika mwisho sasa. Rapakosha rekapakatosha ezila makatoshkevila magade parade rekopakatai. Naomba ukae hapo ulipo, wakati wengine wanaendelea kuomba, omba ukiwa umeketi. Unataka nini kwenye hii familia? Unataka nini? Nisaidie mic. Unataka nini? Usemejileta hapo. Unataka nini? Eh? Unataka nini? Msogeze huku mbele. Unataka nini kwenye hii familia? Mlete hapo. Unataka nini? Eh? Eh? Unataka nini? Mchukue mama yake mdogo. Umeshamchukua? Amepotea. Mmempeleka wapi? Eh? Mmempoteza mkampeleka wapi? Kwa sababu umekuja hapa leo, leo ndo nakumaliza. Na leo panatokea na ukamilifu wa uponyaji wa kimungu kwenye familia. Aya, kamata moto. Kamata moto. Kamata moto. Mwache, mwacheni, mwacheni. Kamata moto. Kamata moto. Hapo huwezi kuvumilia. Huwezi kuvumilia. Naomba simu yangu. Sipige simu, mimi sifanye hiyo biashara. Thank you Father. Manda rabakos. Nenda nje. Haraka. Haraka. Nje. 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 Nisaidie kwa hesabu mara tatu tu kanisa. Hii imeshaishia hapo. Kwa sauti kubwa mara tatu twende. Inaenda hii. Alafu usimguse, usimguse, usimguse. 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 Imeshakuwa. Witness. Vipi? Unajisikiaje? Jisikia vizuri. Mkono wa Mungu uko juu ya familia yenu. Sawa eh? Adui wa nyumba yenu Bwana amemharibu.
Anafurukuta, lakini tayari nguvu zake zimeisha. Amen. Piga Yesu makofi mengi.